Karibu tena mtazamaji. Huenda hatma ya watoto wawili ambao wamekuwa wakiugua maradhi ya moyo na ambao wamekuwa wakitengwa na jamii kwa ajili ya unyanyapaa ikapata tena matumaini baada ya wao kupata mfadhili wa kugharimia matibabu yao. Watoto hao walikuwa wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya Wajir na sasa wamesafirishwa kuja Nairobi kwa matibabu zaidi.
Ambulensi hii ya kaunti ya Wajir ndiyo iliyowabeba watoto wawili wachanga ambao kwa mwezi mmoja wamelazwa katika hospitali hii. Watoto hao wana maradhi ya moyo ambayo yanahitaji matibabu maalum. Mkurugenzi katika hospitali hii Habiba Ibrahim akikiri kwamba hospitali ya Wajir imekosa kuwapa matibabu yanayostahili kutokana na ukosefu wa vifaa vinavyohitajika.
Currently, the baby is quite stable on nutritional support, and we wanted to refer for further diagnostics to be able to confirm or rule out tracheoesophageal fistula or any other conditions that could be leading to the presentation.
Zaidi, familia za watoto hao wenye hali hiyo zimekuwa zikipata unyanyapaa kwa wenyeji wakijitenga nao. Na wiki hii mke wa gavana wa Wajir Khaira Omar akijitolea kuwafadhili watoto hao kupitia mradi wa kuwatembelea wagonjwa. Kadhalika, Khaira amewahimiza wenyeji kujitokeza kufanyiwa ukaguzi wa afya kabla ya mambo kutumbukia nyongo. Faisal Abdurrahman, Runinga ya Citizen.